Naenda. Tayari.
Mwenge oye! Kijitonyama oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii, Katibu Tawala wa Mkoa, Mstahiki Meya Manispaa ya Kinondoni, viongozi wote mlioko hapa na uongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam, nimemwona Masudi, nimemwona Dula Kibajaji na viongozi wengine wote. Nimemwona mwenyekiti wangu wa machinga wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa diwani kwa aha, okay, na mkurugenzi. Haya, ndugu zangu, leo ni siku ya usafi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, na leo tumekuja Mwenge katika kata ya Kijitonyama kuja kufanya usafi. Niwashukuru wote mliojitokeza kwa siku ya leo kwa usafi wote, kwa sababu tumefika, tumeanza hapo palipokuwa stendi, tumeenda mpaka sokoni na hatimaye tumekuja huku. Niwashukuru kwa mwamko na ushirikiano wa kutekeleza Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kampeni yetu ya usafi sio ya kuifurahisha serikali, ni usafi unaoanza na wewe mwenyewe kwenye eneo lako, kwenye nyumba yako, kwenye mtaa wako, eneo unalofanyia biashara. Kwa hiyo tunapokuja kwenye biashara, kwa mfano sokoni, tungependa kuona wanasoko wa pale wanasafisha soko lao. Kama hapa tumekuja na wafanyabiashara, hujafungua biashara yako, fanya usafi. Na nyie ni mashahidi, tumesema saa 12:30 mpaka saa 3, lakini tumeweza kumaliza mapema na watu wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo nataka swala la usafi tulibebe hiyo ajenda inayoanzia na wewe mwenyewe. Usisukumwe. Sisi tunakuja kuwashawishi kuweka mazingira mazuri. Kwa hiyo nina imani Mwenge tutakayoiacha leo itaendelea kuwa safi. Na bahati nzuri mimi nimeishi maeneo mengi, lakini utoto wangu baada ya kutoka Kilwa Road pale nilikaa zaidi hapa. Ndio maana nimemkuta dada pale anaitwa Amina, kwao majirani, mtoto wa mzee Matoroka. Ehe. Kwa hiyo sisi tumekaa hapa, mimi nimekulia hapa kabla sijahamia Kawe. Kwa hiyo hapa ni nyumbani. Kwa hiyo na nyie watu hapa nyumbani msiniangushe wa Mwenge. Tufanye usafi. Na nyie mnajua tulikotoka. Tulikuwa na kastendi pale, mazoea ni mabaya, mkaambiwa muame. Kwa hiyo siku moja nilikuja huku, wakanisimamisha pale, wasema, "Amos, wewe mbona mwenzetu sana, imekuwaje?" Nikamwambia ni utaratibu, tufanye biashara katika maeneo yaliyokubalika. Lakini niwashukuru mkakubali. Lakini leo hapa panapendeza, panaendana na barabara. Lakini mmeletwa maeneo haya leo, mnaenda kuboreshewa vibanda, lakini pia mlipata mitihani ya vibanda vyenu kuungua. Sababu tuliielewa ni kujiunganishia umeme vibaya, tukapata matatizo. Lakini hatutaki tena mioto katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini leo mnapata vibanda vizuri kabisa, na naambiwa hivi itakuwa ni sample tu. Mwelewe nia nzuri ya serikali kuwajali wa machinga na kuwapanga, kuna nia nzuri. Leo hivi ni vibanda 20 vya mfano, na naamini sijaona vingine Tanzania nzima vitakuwa ni hivi hapa. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa serikali ina nia gani. Tunakaa tunaumiza vichwa, Kuwalea mfanye biashara, na Mama Samia Suluhu Hassan anawajali na ametupa maelekezo ya kuhakikisha tunawalea na mnafanya biashara mazingira mazuri. Huu ni mfano. Lakini pia Mwenge, uongozi wa machinga mnafanya kazi nzuri. Wapo baadhi ambao wanatumiwa, lakini niwapongeze, mmekuwa imara, mmekuwa na misimamo ambayo inatusaidia kutekeleza mpango wetu. Wapo hapa viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wa machinga, maana hawa mimi ndo naofanya nao kazi muda wote, matatizo yakitokea ndo nao waona. Kwa hiyo mimi nawaona hawa ndo naofanya nao kazi, kina Masudi, na leo wako hapa. Makundi haya yote tunafanya kazi kwa pamoja. Vijana wetu hawa wanatoa ushirikiano. Mazoezi haya ya kuwapanga na usafi ni kuendelea kuhakikisha tunadhibiti biashara holela. Mahali popote lazima pawepo na kitu ambacho ni rasmi. Kwa hiyo niwaombe, tunaomba ushirikiano. Tunao nia dhati ya kuhakikisha mnakaa maeneo mazuri, lakini pia mkikaa maeneo mazuri na fursa zingine zitakuja. Kwa hiyo tuhamasishane wafanyabiashara, inapofika Jumamosi ya mwisho wa mwezi tufanye usafi kwanza wa muda mdogo tu, na wewe utaona utakapofungua biashara yako inakuwa inavutia, maeneo ni masafi. Kwa hiyo nimefurahi tumekuwa pamoja na tuendelee. Na kwa sababu nimekuja leo hapa Mwenge, hapa pana kero ya watoto hawa wanaosumbua watu hapa kusafisha magari wakiwa kwenye foleni hapa. Wengine ni majirani zangu, wengine ni ndugu zangu, lakini nataka niwaambie pale wale watoto wanawabuguzi watu. Nishaagiza watafute shughuli zingine, maana mtu asipokubali kumsafishia gari unamwagia maji. Huo sio ustaarabu. Nenda kwenye sehemu ambayo unaosha magari, sema sisi sasa bwana, hapa tuko kwenye kijiwe cha kuosha magari. Hasa we mtu unakutana naye, unaanza kuosha, hujakubaliana naye, anataka kuondoka na mnasubiria taa ziwake, alafu ndo unamwaga na maji. Hapana, sio sawa. Kwa hiyo vijana walioko hapa mwambie watafute ustaarabu mzuri wa kutafuta eneo waoshe magari kuliko hicho wanachowafanyia. Na ukiacha kioo wazi, kama hujampa hela, akiona simu anachukua. Najua. Kwa hiyo nimeona nisemee hapa Mwenge leo. Kwa mwisho wa yote nasema, narudia, mwamko wa usafi uendelee kuwa mkubwa. Niwashukuru wadau wote walioshirikiana nasi katika kampeni hii. Nimeona NMB muda wote mpo pamoja na sisi mahali popote, wametusaidia madustbin, tumekuwa nao kila mahali. Niwashukuru sana waliosaidia. Sasa sijajua, si naona maandishi si ni makampuni nyewe mmenunua tu au sio? Mkatengeneza michoro tu. Kwa hiyo niwashukuru sana manispaa kwa kazi kubwa mlioifanya, lakini pia niwatake wakandarasi, takataka tunazozizalisha zinakuwa nyingi na mziondoe.
Sawa, mimi naitwa Donatus Richard. Sisi tumetoka benki ya NMB. Mimi ni meneja wa kanda ya Dar es Salaam, niko na wenzangu wa matawi ya hapa Dar es Salaam. Tumekuja hapa kuunga mkono juhudi za serikali, hasa za mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, juhudi zinazohusiana na usafi wa mazingira kwenye maeneo yetu ya hapa Dar es Salaam. Leo tuko hapa Kinondoni, eneo la Mwenge. Tumeshiriki na mkuu wa mkoa na viongozi wengine wa serikali pamoja na wadau wengine kama mnavyotuona hapa kwa ajili ya usafi wa mazingira. Sisi kama benki ya NMB, mazingira ni sehemu muhimu sana ya kazi yetu ya kila siku. Inahusu afya za watu ambao tunafanya nao biashara, afya za wateja wetu. Kwa hiyo kwa wakati wote tumekuwa tukiunga mkono tangu kampeni hizi Zilipoanza na tutaendelea kufanya hivi kadiri siku zinavyokwenda kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, lakini kwa elimu ambayo tayari tumeipata. Kwa hiyo niwaombe wananchi popote walipo Dar es Salaam na maeneo mengine waiunge mkono benki yetu ya NMB, kwa sababu hatufanyi tu shughuli za kibiashara za kibenki, lakini pia tunashiriki kwenye shughuli za kijamii kama hizi za masuala ya afya na mazingira. Uwekaji wa vibanda hivi vya kisasa ni jambo muhimu kwa sababu kama benki tungependa wafanyabiashara wengi iwezekanavyo wawe na account kwenye benki yetu hii ya NMB. Kwa wanapokuwa na maeneo maalum kama haya ambayo yamejengwa sasa hivi, inaturahisishia kuwa na wateja ambao tayari wana taarifa muhimu. Tutajua wateja wako eneo gani, wanafanya biashara gani, na wako eneo ambalo nikimpa mkopo kwa mfano leo, kesho nikienda nitamkuta na tutafanya biashara vizuri. Kwa hiyo ni mpango mzuri ambao sisi tunaunga mkono na tunaamini unatusaidia na kufanya watu wetu waendelee kujengeka kiuchumi, watoe ajira kwa watu wengi, lakini pia waweze kulipa kodi. Kwa hiyo ni jambo zuri tunaliunga mkono, na ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaunga mkono ili tuweze kufanya shughuli zetu za kibenki kwenye mazingira mazuri na kusaidia Watanzania wenzetu. NMB NMB
Karibu yako. Karibu yako.